Ni Planet Bongo.
Haya, sawa bana. Tunazo zile siku 10 za maangamizi, ikiwa leo tarehe 18 tunaianza siku ya kwanza. Leo ni siku ya kwanza kati ya zile siku 10 za maangamizi, na tunakutanisha Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na wasanii kwa ajili ya kujadili na kutathmini mwaka huu kwenye sanaa yetu hapa nchini Tanzania. Tunaye brother Maregesi kutoka pale BASATA. Big Bro ameongozana na sura ngeni kidogo kwangu mimi. Sasa atajitambulisha yeye pia ni nani. Lakini kwa kuanza, Maregesi, tafadhali, sanaa yetu mmeionaje kwa mwaka huu? Sasa sijui hii itaenda kwa nani, kwa dada Bona ama Maregesi? Tathmini chache kidogo kutoka Baraza la Sanaa kutuambia sanaa yetu imeenda vipi mwaka huu, mna lipi la kusema, tukianzia hapo.
Mimi niko na shauri tuanzie kwa artist ndio watupe tathmini wao wameonaje sanaa kwa mwaka huu imeendaje kwao.
Mbona kama unaikimbia hivi mzee?
Hapana, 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 sio kwamba nakimbia.
Kwa nini sasa? Nyinyi mnaisimamia hii sanaa.
Kwa sababu si tunasimamia, lakini tunasimamia, lakini kuna watendaji, yani kwa maana wale wanaofanya ile sanaa.
Sasa mtuambie mmeiona vipi mwaka huu?
Sisi tunaisimamia sanaa, tunaifanya lakini tunaisimamia. Tuko kwenye eneo sana la utawala. Sasa tunataka hawa watu
Okay.
Ndio mna mamlaka zaidi kwa sababu
wanaofanya
Hapo kwenye utawala hapo, yani mna nini mmeona mwaka huu Anko Maregesi katika utawala?
ni wa utawala. Au hatujaona kitu.
Hapana, uzuri wa jambo ahanze yule aliyekifanya.
Haya, sawa Niki, kwa kifupi
Basi
Anayekifanya azungumze, aseme hasa.
sana. Sawa, acha Niki aiseme hiyo.
Aha.
Kwa kifupi sana tupe tathmini yako ndogo kuhusu sanaa yetu ya Tanzania kwa mwaka huu.
kwa mwaka huu.
Nataka kwanza nitoe comment yangu kwa BASATA.
Oh yeah.
Ukiingia kwenye website yao, bullet mbili za kwanza, ya kwanza inasema ni kufufua ni nini kuchangia kwa maendeleo ya sanaa. Na ya pili inasema kutafiti kuhusiana na mambo mbalimbali ya sanaa. So nafikiri kama BASATA hawajui sanaa imeendaje mwaka huu, ina maana watimizi lengo lao la kutafiti kuhusiana na mambo ya sanaa, na uweze kusimamia kitu ambacho hujui direction yake inaendaje.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa kwa upande wa muziki, kama kuna vitu vingi vya unaweza kutoa comments. Kwanza kwenye media naweza kusema muziki wa nyumbani umeendelea kuwa namba 1. Ukienda kwenye clubs, mabaa umeendelea kuwa namba 1, kwenye shughuli pia za nyumbani umeendelea kuwa namba 1. Ukienda YouTube, video nyingi ambazo zimetizamwa za nyumbani za muziki wa nyumbani. Ukiona wasanii pia wengi wameenda Kenya, Uganda, Kongo, Rwanda, wamefanya kazi. Kwa hiyo katika hiyo picha haraka haraka unaweza kuona kwamba katika upande wa matumizi muziki bado wa nyumbani umetumika sana, na katika upande wa media umeendelea kuwa na platform kubwa, lakini pia tunaona matamasha yameendelea yakifanyika. It's a positive move. Yeah, na pia tunaona kwamba kuna wasanii wapya wanapata nafasi, sijui Rosa Ree, Mimi Mars, nani. Kwa hiyo pia ni kwamba bado ni platform ambayo pia ni open up kwa freshers waendelee kuja.
Kuna kitu kimoja Niki, kabla tujarudi kwa Anko Maregesi, wewe ulikuja ukazungumza siku moja kwenye Planet Bongo kwamba serikali inautambua muziki kama sehemu katika sehemu ya utamaduni, kitu ambacho wasanii kama nikimuuliza Gigy Money na Nikki wa Pili wanautambua muziki kama biashara yao. Lakini leo tuko na BASATA, ungependa kuwashauri nini wafanye katika hiyo engo? Maana ulishauri itengenezwe sera.
Yeah, nafikiri BASATA wataeleza. Nafikiri bado wako kwenye BASATA nadhani imeundwa kwa sheria 84 ikipokea ile sheria nyingine ya 74 kama sikosei. Nadhani bado sasa hivi tuna sera ya sanaa na utamaduni. Sidhani, sijui kama tuna sera ambayo inatambua sanaa kama biashara.
Biashara, yeah.
Lakini ingawa kuna aspect za sanaa ambazo zipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini hamna policy ambayo iko very clear, sera ambayo iko very clear ambayo inasema kwamba sanaa ni biashara. Lakini artists sisi ambao tunafanya kama ulivyosema kwenye vitendo, kiukweli motive ya wasanii ni 100% biashara.
Biashara.
Kwa hiyo pia kwa upande wa serikali wanategemea incentive, vichocheo vya kibiashara zaidi.
Gigi, mbona kama Gigi ananengeneka kwa mbali kama pana jambo nataka aseme. Unataka useme nini hapa?
Ni kweli ni biashara.
Oh yeah. Sasa Anko Maregesi kuna oh yeah, oh yeah.
Kitu kidogo mara moja bro. Mimi niliuliza hili swali straight. Nikki wa Pili, Gigy Money, muziki wanaofanya ni muziki wa tamaduni according to BASATA?
Anaufanya yupi?
Wote wawili, kwa sababu ni muziki ambao unaingia kwenye Bongo Flava, tunaita ni muziki wa tamaduni.
Hiyo ni kauli mbiu, lakini sisi tuko international. Sasa hivi
Kwa BASATA kidogo Gigi, kwa BASATA naombeni mnisaidie, sijui anze dada.
kwa BASATA ni utamaduni, kuna sidhani
Hem, tusaidie Anko Maregesi hapa. Maana vijana kama waelewe.
utamaduni zikabaki nani Mrisho Mpoto.
Dura,
Yes.
kikubwa ni kutaka tufahamu mziki ni professional.
Tunapozungumzia professional, music is a professional like other any professional. Kwa hiyo hapa tunachotaka kuongea ni utaalamu, sio kwa sababu tunafanya mziki. Sawa, eh? Unaweza ukafanya mziki lakini ufanye, unaweza ukafanya mziki kwa kufanya mziki lakini ufanye kiutaalamu. Sasa katika logic ya kwanza aliyozungumza Nikki, mziki kwa kiwango hicho Nikki alichozungumza umeweza kuonekana katika mawanda hayo, mawanda chanya ya upande huo Nikki aliyozungumza, lakini bado mziki umeonekana katika mawanda hasi, kwa maana ya destruction of our culture umeonekana waziwazi, na hii inawezekana pengine imetokana na kuiga vile visivyo vyetu. Kwa hiyo lazima tuwe wazi. Ulizungumzia mziki wanaofanya ni mziki wa kitamaduni au sio mziki wa kitamaduni? Unapozungumza utamaduni wa watu, ni mila, desturi na mihiko inayoiongoza jamii hiyo. Kwa maana hiyo, kama unaona huo mziki umo ndani mila na desturi zako, basi wanafanya mziki wa utamaduni wako. Lakini kama unaona mziki unaofanywa hauna hivyo vionjo au vitu vyako, ina maana sio utamaduni wako, umeiga utamaduni wa mtu mwingine. Nadhani katika hilo inawezekana nikawa nimejibu nusu kumtosheleza mtu mwingine, anaweza akaona hivyo, lakini ndio hali halisi.
Yeah. Okay.
Asante.
Mimi kuna kitu kimoja hapo nimemsikiliza japo katumia lugha ya kigeni kwamba ukiangalia katika matumizi hasi au tafsiri hasi ya muziki unavyoangaliwa, inawezekana ukatumika kama sehemu ya kuharibu na kuvuruga, ndio pakatumika neno destruction nadhani, kwa kuharibu na kuvuruga tamaduni zetu.
Asa, yes. Yes.
Sasa inapokuja katika hii yengo, business wise inaonekana inauza. Nyinyi mnakuwa mna sera gani za kutambua kila kitu ili kikae katika sheria, ili kama ni biashara inafanyika ifanyike? Maana mpaka sasa hivi bado nadhani sheria haijawapa hiyo nafasi wasanii ya kutambulika kama wao ni wafanyabiashara, japo BASATA mnakubali kwamba professionalize ni wafanyabiashara, kitu ambacho hakipo kwenye maandishi.
Asante. Nikki anaweza kukubaliana na mimi na Gigi anaweza kukubaliana na mimi. Kuna swala la urasimishaji na nadhani Nikki ameshiriki pia katika hili ambalo limesimamiwa na TRA, COSOTA pamoja na BASATA. Lengo ni kurasimisha tasnia ya sanaa upande wa filamu pamoja na mziki, kufanya biashara, kwa maana kwamba serikali ipate mapato kutokana na tasnia, hizi tasnia mbili, mziki na filamu. Lakini bado kuna tasnia nyingine ambazo ziko pembeni, nazo ziko kwenye mchakato wa kurasimishwa.
Oh yeah.
Sasa ninapozungumza hapa ni kwamba sanaa upande wa mziki na filamu zilisharasimishwa na serikali kama sehemu rasmi ambayo wasanii watajipatia kipato na serikali pia ikapata kipato katika eneo hilo.
Oh, yeah. Sawa, sasa mimi nikikumbuka kipindi kidogo pale BASATA mlikuwa wakali sana. Yaani kwa maana zinapotoka ngoma za kimeusho meusho mnaona hazina maadili ama nini, mnalima. Lakini mwaka huu mmeona kama mmekuwa kimya kidogo, kama ile ukali umepungua. Hii imesababishwa na nini? Ama tunaenda vizuri ama hakuna baya ambao linaendelea kwenye Bongo Flava? Nini kinaendelea BASATA? Dada Bona Masenge, vipi, unataka kusema kitu?
Nashukuru. Mimi naitwa Bona kama ulivyonitambulisha. Nasimamia viwango na ubora wa kazi za sanaa.
Naam.
Sasa wewe sehemu yako.
Kwa hiyo tunapozungumzia ubora wa kazi za sanaa ama viwango, mwenzangu aliongea masuala ya professionalism, utaalamu katika kazi za sanaa.
Tuendelee.
Kwa sababu tunajua kwamba sanaa ni kazi ama ni fani kama zilivyo fani zingine.
Yeah.
Madaktari ni fani wanasomea, lakini wakulima wanasomea masuala ya kilimo, ingawa kila mtu anaweza kulima, lakini lazima tupate wataalamu watakaoongoza katika ile sekta. Sasa sisi kama baraza tunasema kwamba kazi ya sanaa inatakiwa iwe ikidhi yale malengo ambayo tunataka mlaji yule anayoipata, kwanza imburudishe, lakini impe elimu. Tunaona kwa inaburudisha, inampa elimu, lakini tunataka tuone katika ile kazi aliyoifanya inakidhi vile viwango, haileti mushkeri katika jamii. Naposema mushkeri ni kwamba labda haibugudhi, Haimbugudhi mtazamaji au msikilizaji au yeye mwenyewe ambaye ametengeneza ile kazi ya sanaa. Kwa hiyo tunachoangalia sisi, pamoja na kwamba kuna zile kazi ambazo sanaa tunategemea msanii afanye kwa jamii, lakini ile sanaa isilete ukakasi au bugdha katika jamii.
Bugdha. Yeah.
Kwa sisi kama baraza,
Iwe clear. Sanaa mambo haya haitaki, eh?
umesema kwamba mwaka huu kama vile tumelegeza kamba kiaina.
Yeah, kama ya kiaina fulani hivi.
BASATA ni mlezi. Majukumu ya baraza, pamoja na kwamba tunasajili, tunafufua, lakini ni mlezi wa wasanii. Tunaposikia au tunapoona jambo haliko sawa kwa upande wa wenzetu wasanii ambao wanatengeneza hii sanaa, tunawaita. Wakati mwingine si lazima to speak out kwenye vyombo vya habari, kwa sababu mtoto kwani lazima umpige mpaka majirani wasikie?
Oh, yeah, kweli kweli kweli.
Ukimwita mara ya kwanza ukamwonya akawa amekusikia, una haja gani ya kutangaza?
Kwa hiyo kuna watu ambao wameitwa katika kipindi hichi ambao sisi hatuwafahamu, si ndio?
Exactly. Kwa hiyo watu tunawaita, tunazungumza nao, tunawaeleza, tunawapa ushauri. Kimsingi msanii Niki anafahamu na wasanii wengine kwamba kazi ya sanaa unapoitengeneza, kabla hujaitoa kwenye vyombo vya habari, unatakiwa uilete kwa BASATA, Baraza la Sanaa, ikaguliwe mashairi yake, tuangalie, je, hayana tatizo? Then tunamwambia huyu msanii unaweza kuendelea na mchakato. Kwa sasa wakati mwingine wasanii wetu wengine wana kigezo cha kwamba labda hawana ufahamu, hawaelewi. Sasa tunapowaita sisi baada ya kugundua kwamba kuna kitu hakiendi sawa sawa, tunazungumza nao na wanaelewa.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Iliwahi kutokea mmemwita Nay wa Mitego kwamba alikosea, akasimama rais akaruhusu kile kitu. Maybe hiyo ndo reason ambayo sasa hivi mmeita watu taratibu tibu, ama ni kwamba kuna kitu kingine? Yani nahisi kama hiyo inawezekana ndo sababu ya kwamba this time around muona tukiita watu mbele inaweza ikatoka kauli nyingine ambayo ikaenda na tofauti na sisi. If I'm not wrong, nijaribu kuni correct.
Sio maana yake. Sio maana yake kwamba msanii anapokosea, kosa la kwanza waweza kumwita taratibu, kimya, akaja ukazungumza naye. Kosa likiendelea likiwa kubwa zaidi, then unachukua hatua kubwa zaidi. Kwa sisi bado hatujaona tatizo ambalo limekuwa kubwa sana la kuweza kwa mwaka wapo ambao tumezungumza nao kama nilivyosema. Ni wapo ambao tumezungumza nao wengi tu na
Gigi yupo nini?
Ah, wapi?
bado hatujamsikia.
Ah, uzuri nimependa hiyo kauli, hawajamsikia bado.
Tutamwita kama tutaonekana kwamba kama itaonekana kwamba kuna tatizo, lakini mpaka sasa hivi anakiri mwenyewe bado hajaitwa.
Uko salama. Ushai kusikia na mpapapa ya Gigi?
Hiyo nao neno.
Sawa.
Labda Dura,
Naam, naam.
ni kwamba sanaa kama nilivyosema awali, waweza kufanya sanaa ukidhani sanaa hiyo ni sawa sawa. Unaweza ukafanya sanaa ukidhani hiyo sanaa ni sawa. Umemention Mheshimiwa Rais Dr. Wakati Nay wa Mitego ameitwa, mzazi akitaka wakati mwingine aone watoto wake wana tabia gani, anakuruhusu
Ufanye.
ufanye. Je, kuna watoto wengine wapo waliojificha?
Sema.
Nisikilize. Wapo watoto waliojificha chini ya uvungu, wanajifanya ni salama au ni wema, kumbe ni wanafiki. Ndicho kilichofanywa.
Lakini hii si inakuwa ni kisheria zaidi kwa sababu yeah.
Nisikilize kwanza. Rais anayo mamlaka kikatiba kufanya jambo lolote. Kufanya jambo lolote.
Jambo lolote. Oh yeah.
Kwa maana hiyo ndio maana nimekwambia, nimekupa mfano. Yeye ndiye baba wetu sote. Anapomkataza mwanae, hebu anakwambia kijana, hebu tulia, mwache huyo aende akacheze mpira. Anataka aone, je, kuna watu wengine wanaocheza mpira? Pengine kuna watu wengine wanaocheza mpira kama yeye. Unaona, akishagundua anakuja na neno la kuzungumza. Nikupe mfano, na ndio maana kikao cha juzi amezungumza waziwazi kutokana na hali halisi ambayo watu walihisi waliachiwa huru kuogelea ndani ya ziwa. Sio kweli. Sio kweli kwamba waliachiwa huru kuogelea ndani ya ziwa. Unapofanya Uovu lazima uovu huo ukemewe.
Kwa hiyo ile ilikuwa tangulia kaningoje.
Kwa maana ile inawezekana. Na ndio maana ninachotaka kusema hapa, lazima tujue tunatoka wapi, tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi na tunataka nini. Swala la sanaa na maadili ni kitu mtambuko, kwa maana sio la BASATA tu, mpaka nyumbani kwako. Kama umemuona mtoto anaimba mziki ambao unaona wewe uwezi ukautizama, kwa nini usimwambie? Ipo haja gani usimwambie mpaka BASATA imwambie?
Oh yeah.
Sawa.
All right.
Sawa. Niki ngoja nikuingize katika hii linki maana naona kidogo na nyinyi mmekuwa victimized ile eneo. Juzi tulikuwa tunazungumza na Mwana FA hapa, akasema kwamba kila ambacho unachokiona kwenye muziki kwa sasa ambacho anachokiimba msanii yeyote yule ni matokeo ya maisha ya watu waliopo mtaani.
Yeah.
Ashakumsema tusi tumekuwa tukidhania kwamba nyimbo nyingi siku hizi zinazungumzia ngono na si mapenzi, kwa namna ambavyo tumekuwa tukizitafsiri watu ambao tunaishi katika haya mazingira. Lakini Mwana FA amesema kwamba si wasanii ambavyo mnavyowaona nyinyi kwamba ni vioo vya jamii, no. Jamii kule nyuma yao ndivyo ambavyo inavyoishi. Naliamsha dude na wao wako hivyo hivyo. Sasa inapokuja changamoto kama hizi Niki, nyinyi mnakuwa mnaona nini kama artist ambao ndio watu wa kwanza kukutana na wahusika, mpo maskani, mpo sehemu zote?
Yes, uhalisia ambacho kilichopo kwenye jamii ni nini? Kwa sababu unachokiimba ndicho kinachoendelea mtaa, unawasilisha.
Ndicho kinachokiko kule.
Yeah, nafikiri kwanza hiyo concept yenyewe ya msanii kama kioo cha jamii hatujai define. Msanii kama kioo cha jamii kwa yeye anayoyafanya kwamba jamii muone, au msanii kama kioo cha jamii cha kuonyesha iliyoko kwenye jamii.
Onyesha kinachoendelea mtaani. Yes.
Sawa. Lakini pia nafikiri kwenye kuonyesha mabaya kama ninavyojaribu kusema, kuonyesha ya kwenye jamii kuna mipaka. Sio kila ambacho kipo unaweza kukionyesha. Nakubaliana na hao. Mimi katika mambo maana ya maadili kuna vitu vangu nataka niseme. Amesema kwamba kuna mawanda ma positive na negative. Serikali ya awamu ya 5 sasa hivi inapambana sana masuala ya ufisadi, wizi na nini na nini na nini. Lakini kihistoria ni wasanii wa rap ndo walianzisha mapambano. Watu wa kwanza kuanza kuimba ufisadi, kuimba rushwa, kuimba ubadhirifu, kuimba nani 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 sisi. Kwa hiyo nafikiri watu wasijue kaka hiyo credit. Sasa kwenye swala la maadili kuna swala la maadili kuna jambo moja kubwa sana.
Yeah.
Mwalimu bana ya Mwalimu Nyerere naamini kwamba maadili ya Watanzania kwanza ni kula, watu wasife njaa. Tunaelewana? Sasa BASATA sisi ndio kweli kwenye masuala ya maadili kwa maana ya maneno, matusi kweli wanakuwa wakali kwetu. Lakini ukiangalia muziki kwa miaka 20, sitaki kutaja, nikitaja kuna wasanii wengi sana wamefanya huu muziki ambao naweza nikasema basi 70% sasa hivi maisha yao sio mazuri.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa katikati ya kizao nyingi za kiuchumi zilipotea. Sijaona BASATA kwenye kusimamia hilo au kusema au kutoa tamko au sijui. Yani sijawahi kusikia BASATA kama ameobserve hiyo. Mimi kwa upande wangu kwenye muziki nimeobserve hiyo. Kama haulindi maadili ya mtu ya
Samahani Niki, sijakupata kuobserve. Okay. Kwa maana gani?
kwa sababu okay, labda nirudi. BASATA nimesoma hapo kwenye web yenu. Kazi zenu ya kwanza mmesema ni kuibua na nini na kuendeleza sanaa. Ya pili ni kutafiti mambo mbalimbali ya sanaa. Si ndio? Na ya tatu ni kushauri. Nikibaki hapa kwenye kutafiti, wewe kama msimamizi wa sanaa, labda niseme specific muziki wa kizazi kipya, una karibu miaka 20. Si ndio? Kuna majina mengi sana tukitaja hapa sasa hivi wako mtaani maisha yao ni mabovu.
Kabisa.
Sawa bana? Kwa hiyo ina maana somehow kiuchumi hawakufaidika na kile ambacho walikifanya. Si ndio? Na labda nitoe takwimu. Kwa mfano nakumbuka kuna mwaka Zitto Kabwe alisema RBT ringback calls ilikuwa ni bilioni 44.
Kwa statistics kutoka kwenye source ipi?
Aliwahi kutoa, sikumbuki, lakini unaweza kuverify. RBT kuna kipindi alitoa hizo takwimu, alitoa bungeni kwamba
Source, unajua source ni muhimu sana.
sawa miito ya ringback tones zile kwa mauzo, lakini ukiangalia kiwango ambacho kimeenda kwa wasanii ni kidogo. Na kuna ni wazi kwamba huu muziki tunaona tunaofanya kuna hela nyingi hichi kiwanda kimetengeneza hela nyingi. Lakini katika hichi kiwanda producer na msanii ni watu ambao wanaweza wamepata kidogo.
Kabisa.
Si ndio? BASATA wao kama wasimamizi, kama watafiti, hii trend wao wameiona na wamewahi kuingilia. Kwa hiyo sisi kama wasanii katika mapambano ya vita vya kiuchumi hatuwaoni. Mara nyingi tunawaona kwenye maadili tu.
Naona kwenye maadili. Oh yeah.
Sawa.
Okay,
Na hata ukichukua concept ndogo, sawa.
Yeah.
Concept ndogo, hata ukienda mtaani, mtu ambaye anakosa njaa anaweza kuwa na tabia mbovu.
Anaweza kuiba, anaweza kufanya chochote kushiba.
Ni kweli.
Si ndio? Kwa hiyo kama haulindi ugali wangu, naweza pia nikasema bana wewe mimi sitaki utaje kujua maadili yangu. Unanielewa? Kwa hiyo mimi hiyo swali langu narudisha kwa BASATA. Si mimi si katika mapambano ya kiuchumi ya sanaa, siwaoni BASATA.
Okay.
Alafu swali la mwisho. BASATA wanasimamia maadili ya sanaa, lakini wana bias. Mimi kwa kama msikilizaji wa muziki, wakati wa uchaguzi hamna kipindi ambacho nimesikia nyimbo za matusi kama wakati wa uchaguzi.
Wewe zilibadilishwa.
Lakini sikusikia nyimbo zikifungiwa wala zikitajwa. Sikusikia kwa kweli. I don't know, labda BASATA wenyewe wako hapa atupe maelezo.
Naam.
Oh, unataka kusema? Okay. Dura na wote tunaosikiliza na wasikilizaji wote wa
Naam. Ndio.
Liamshe dude.
East Africa Radio.
East Africa Radio, ni kikubwa naomba ni tuzungumze hivi. BASATA, wasanii tusitumie teknolojia, yani tusitumie teknolojia kufikiri ndio utendaji au ukiukaji wa maadili au ukiukaji wa utendaji kazi. Sio kweli, kwa sababu ni rahisi kuaccess wimbo wa Marekani, mtu anaimba au anacheza video yuko uchi. Yani tusitumie nafasi hiyo kuharibu na sisi tulichonacho. Niki alizungumzia kwamba ameingia kwenye website ya BASATA akakuta kuibua, kutafiti na kushauri, lakini ameshindwa kuisoma sheria inasemaje pale, kwamba BASATA ikiwa peke yake au kwa kushirikiana na wadau itafanya kazi hizo Niki alizozungumza. Mara nyingi ndo maana East Africa TV wana awards, East Africa Radio wana dansi mia mia. Tunatumia wadau kuibua hizi sanaa, tunatumia wadau kuibua pesa hizo Niki anazozungumza. Kwa hiyo ina maana kama East Africa ikikuza kazi hiyo anayozungumza Niki, ni sawa sana BASATA imefanya kazi hiyo au serikali imefanya kazi hiyo kwa ujumla,
Kwa sababu vibali vya vitu kama tuzo na nini vinatoka BASATA pia.
vinatoka BASATA.
Yeah.
Kimsingi nimekwambia sheria inasema BASATA inaweza kufanya kazi hiyo ikiwa peke yake au kwa kushirikiana na wadau. Kwa hiyo katika logic hiyo naomba
Nafikiri
Mike hapo ni.
msingi wa swali langu sio kwamba amshirikiane au mtoe platform, ni kwamba mimi nasema BASATA kama msimamizi ama mlezi anatizama wasanii kama watoto wake, si ndio?
right.
Lazima utizame, je, hii biashara inavyoendelea hawa watoto wanafanikiwa? Kihistoria ukiangalia mpaka sasa hivi wasanii wengi ambao wamefanya muziki hawakufanikiwa.
Okay, Niki, ngoja ukweli.
Kwa hiyo ngoja namaliza hoja yangu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambapo kama kuna huo mgawanyo wa mkate wa hicho kiwanda wasanii hawakupata zaidi.
Okay.
Hii kama mlezi, hilo swala nyie mmeliona, na je kama mmeliona mmechukua hatua gani?
Okay. Very good. Hilo swala tumeshaliona mara nyingi sana. Niki, utakuwa shahidi kwamba kuna wasanii ambao wanaingia mikataba ambayo sio sahihi na wa producers na wasambazaji. Ukimsingi unavyomuita msanii huyu, njoo kwenye dawati la ushauri la kisheria lililoko BASATA, kumpa ushauri tu, anakwambia hacha mimi na maisha yangu, hacha nipate hii shilingi 500,000.
Yeah.
Anataka kupata hela ya haraka. Nikupe mfano Niki, utakubaliana mimi, ambayo akina AY akina Manafei wamefaidika pesa kutokana na hili. Au nikupe mfano tu, mimi ndo niseme mimi, BASATA wakati Diamond amechukua wimbo wa melody ya Otu, walikuja tukawambia kila mtu lazima ajue faida ya thamani ya kile anachokifanya.
Wazee.
Haiwezekani mtu amekaa akafanya kile alichokifanya. Tukamwambia go ahead, kwa sababu ni haki yako. Alikuja kupata ushauri BASATA, tufanyeje? Tukamwambia kama hii ni haki yako na wewe umeisajili COSOTA, lazima ufate taratibu za kisheria zinavyoenda. Tukawaachia huko walikoenda, hatujui mwisho wake, lakini ushauri bado nitarudia, uchumi wa mwanamuziki au msanii mwenyewe ni msanii yeye mwenyewe. BASATA atakuwa mshauri pale unapopata matatizo.
Okay.
Yes.
Haya, sawa. Kuna wakati tulipata nafasi ya kuzungumza na BASATA kama hivi, tulikuwa na Roma humu ndani na Roma alizungumza kwamba Palikuwa hakuna uhusiano mzuri kati ya wasanii na BASATA. Ikafika time msanii akisikia jina la BASATA basi anahisi kufungiwa fungiwa tu. Nataka turudi kwa Gigy Money. Mwaka huu vipi, unaonaje? Kuna urafiki kati ya BASATA na wasanii ama wewe unataka kuonaje? Hebu tuambie mtazamo wako kuhusu Baraza la Sanaa la Taifa. Ukisikia unahisi nini?
Mimi nikisikia nasikia kufungiwa fungiwa, uongo sana.
Kwa sababu unafanya vitu vya kufungiwa fungiwa au
Hapana, inategemea na mimi mwenyewe watu wanavyonichukulia. Sababu mimi kabla ya muziki nilikuwa nafanya mambo mengine. Na yani kwa mtu mwingine ambaye hata BASATA hawezi, sijui labda kuna sheria ya mtandao kwa BASATA.
kwa nini unahisi unafungiwa ikiwa hata hujawahi kwenda kwa wao BASATA?
Kwa yani hiyo sumu umeitoa wapi Gigy Money?
Yes.
I used to be a model, hip hop model, najua najiachia vile nataka, nafanya kile nachoona mtandaoni. Lakini kwenye mziki huwezi kufanya kile unataka, ndo nilichoingia na nikaambiwa. Kwa kuna BASATA, kuna kwenye uandishi pia, maana mimi nilikuwa hata nikiimba ukitofautisha supu na nampapapa maneno. Mimi supu nilikuwa naimbia as let's say makalio. Nataka nitikise nini wewe? Unajua sasa mimi yani nilichokuwa nakilenga kwa shabiki yangu mimi ni viungo vyangu. Yeye anataka ni afurahi pale ninapofanya show. Lakini kwenye muziki kumbe kuna kama hiyo hapo, na sasa unaenda kwenye watu wanaofikiria ni ngono.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Ukija tena ukiutumia kwenye mapenzi, sasa huwezi kusema kila siku nakupenda nakupenda, lazima utafute njia nyingine. Ndio mimi nikapata na mpapapa, which is ilikuwa ngumu mimi kutoa video. Kabisa shoot kama ya miaradi vitenge tu.
Haya, sasa
Sifanyeje?
Mwanzo mpaka mwisho na hapa hapa. Nataka ni
utaratibu, oh, pole. Utaratibu ulivyo.
Niki nataka sema kitu. Nataka kusema kitu hapa.
Nafikiri kuna mimi ukinarudi kwa Maregesi, kwa kitu moja amekisema hapo, mimi nataka nirudishe. Amesema kwamba nimemfuatilia vizuri kwamba swala la mikataba na nini na nini ni mwenyewe msanii, si ndio? Kwa hiyo ina maana hapo ameacha biashara ndio iregulate. Yaani mazingira ya kibiashara ndio atamdetermine msanii atakavyosaini mikataba yake na nini na nini. Sawa. Kwa hiyo kama umeachia biashara iregulate mikataba na nini na nini, hiyo hiyo biashara itaregulate maadili.
Okay, no, no, thank you.
Hujanielewa?
No, thank you.
Aha, hebu tueleweshe vizuri.
Yaani sikiliza. Kama umeshaona hapa kuna upigwaji kwamba kuna msanii wa kwanza kaja amesaini mkataba mbovu, mwingine kaja amesaini mkataba mbovu. Usipotengeneza mfumo ukasema kwamba sasa hivi tuna institute kwamba mkataba wowote aidha wa msanii na mtu atakayefanya biashara na msanii lazima uwe upitie lazima BASATA nini iusimamie. Ngoja kwanza nisikize nani.
Sasa Niki. Oh, yes, subiri kidogo. Hiyo itawezekana vipi ikiwa hata msanii kutoa wimbo tukupeleka BASATA hawezi?
Si kama BASATA wanasema sasa hivi wanasimamia maadili ya msanii, maadili ya sanaa, si ndio? Kwa hiyo kama kwa sababu narudi kwenye pointi yangu hapo, nafikiri tusipopotezana hapo tutapotezana. Kwamba tusiposikilizana hapo tutapotezana.
Ah, nimekuelewa ndio.
Amesema msanii yeye mwenyewe ndio anatakiwa makini anapofanya mikataba ya kibiashara.
Yes.
Yes.
Kwenye mazingira ya kibiashara kuna vichocheo vingi ambavyo vinampeleka msanii katika maeneo ambayo msanii anaweza kuwa loser, asio winner. Umenielewa? Kwa hiyo kama BASATA haitasimamia hizo advantages ziende kwa wafanyabiashara, wasanii wataumia. Kwa hiyo ataachia nguvu za kibiashara ndio ziamue kazi ya msanii. Kama utaachia hivyo, basi hata kwenye maadili msanii ataangalia kwamba biashara iko wapi,
Haya, sasa
akafanya kazi yake.
Dada Bona anataka kusema kitu.
Nitaka kusema kitu kwamba BASATA haijamwachia msanii kama msanii peke yake.
Ndio, karibu.
Right.
Tunaposema kwamba mikataba wanaingia mikataba mibovu ni kwa sababu tu hawataki kulitumia baraza.
Right.
Yaani wasanii wenyewe baraza wanaliona kama sijui kitu gani, wakati yule ndo mlezi.
I feel urafiki, yani.
Siwezi kusema hivyo, lakini sasa pale pana deski la mwanasheria. Unapoleta mkataba wako BASATA, mwanasheria atakushauri, atakuambia huu mkataba ni mbovu. Tatizo la wanamuziki wetu wengine wanajitambua, sio wote, wengine wanajitambua kabisa. Anapoona mkataba ule una mvuto fulani, yani vitu vidogo vidogo vinakuvutia haraka haraka kusaini mkataba ambao mwisho wa siku wewe hauendi kukufaidisha. Na zaidi ya hayo, sisi BASATA tumekuwa tukitoa mafunzo. Yaani pamoja na kwamba tunafufua, tunasimamia, tunafanya tafiti, lakini tunatoa mafunzo kwa wasanii kuja pale kujifunza, kujua yeye anatakiwa afanye nini.
Okay.
Na mfano wake.
Kwa hivyo ngoja mimi narudi kwenye swali langu ni kwamba mna dawati, mna mwanasheria, lakini hakuna mfumo mliotengeneza kumlinda msanii.
Right.
Kwa mfano, mtu anakuja na kampuni yake ya kuuza ringtone, mpaka anakuja kupiga wasanii. BASATA mliweko huyo mtu mlimfuatia wakati mnampa kibali cha kufanya kazi, mshangalia na mikataba yake anakuja nao na nini na nini, inafikaje mpaka anampiga msanii?
Okay. Pia lazima tutambue katika tasnia ya sanaa kuna taasisi kuu tatu.
Kuna bodi ya filamu, kuna COSOTA ambaye anadili na copyright na BASATA ambaye anadili na masuala ya ukuzaji na registration of artists. Sawa? Tulivyokuwa tunazungumzia hapa swala la ushauri wa kisheria kwa wasanii, ni pale msanii anapojitambua akaja BASATA, kuna dawati la kisheria. Lakini kimsingi masuala ya copyright na registration of your product, yani sanaa yako, iko chini ya Copyright Society of Tanzania, COSOTA. Sawa? Sasa hata hivyo BASATA kuna sample ya contract ambayo msanii anapaswa kuingia, ambao hii sample ilitengenezwa kipindi cha urasimishaji, wakati ikiwepo TRA, ikiwepo COSOTA, ikiwepo BASATA na wizara. Kwa maana hivyo ni kwamba huu mkataba mfano wa kuingia baina ya msanii pamoja na watu, msanii yule anayetaka kummanage msanii au whatever product yako ipo na tunawapa, lakini they don't use it. You can't force a person.
Naomba swala la mwisho.
Oye,
Msanii kutumia mkataba ni kwa hiari au ni sheria?
Yes.
Okay.
Kama ni kwa hiari hamna ulinzi hapo.
Hapana, sikiliza. Narudia, product ya mtu ni yeye mwenyewe. Kuna sheria wakati tayari vitu hivi vimetengenezwa katika alizungumzia swala la sera. Sera tulionayo na sheria tulizonazo hazituruhusu kumlazimisha msanii kuingia mkataba na mtu mmoja au mwingine, hazituruhusu.
Ina maana imeachia soko li regulate.
Ina maana
Soko ndo lisimamia hapo.
Lakini kwa logic anayotaka kuconnect, kwa maana ya kwamba kwa sababu soko ndo lina regulate kazi ya msanii, kwamba hata maadili ya kuwa yawe regulated na msanii mwenyewe ni kinyume. Kwa nini?
Sio kinyume.
Kwa sababu gani?
Soko si ndo pesa?
Kwa sababu
Msanii anafanya biashara. Soko linamwambia ukija hivi ndo kuna hela atapata.
Hapana ni.
Mimi
Tuelewane kidogo Dula.
Yeah.
Katika nchi yoyote duniani, maadili ni sehemu ya maisha. Ikikataliwa imekataliwa. Niwape mfano. Nigeria, nyimbo za Davido tatu, If or Banana Fall on You, zikafungiwa Nigeria, zimefungiwa, hazichezwi Nigeria, lakini Tanzania ndiyo hot cake. Can you imagine? Wimbo Nigeria unafungiwa, lakini hapa Tanzania tunaupiga.
Nani Maregesi? Pointi yetu sio kwamba kama haulindi mkate wangu,
No. I want to
Haya.
kwa nini unataka ulinde maadili yangu?
Ya kuzungumza ni mengi sana kiukweli, ambayo yametokea mwaka mzima huu, na ndio maana pia kama Planet Bongo tumeziandaa siku 10 za maangamizi maalum kwa ajili ya kutazama mambo tofauti tofauti ambayo yametokea na yanaendelea kufanyika kwenye muziki wa kizazi kipya. Leo ni siku ya kwanza kati ya zile siku 10 za maangamizi, na leo tunawakutanisha Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na wasanii kuweza kujadili tathmini ya mwaka huu kwenye sanaa. Haya tunayozungumza, hizi changamoto tunazoziona, unaweza kuta mwisho wa siku tukaamka na jambo moja litalotusaidia kuweza kuboresha zaidi, sababu tunaenda kuanza mwaka mpya baada ya wiki kadhaa. Gigi Money pia leo ametuletea zawadi ya wimbo wake mpya. Sijui kama BASATA mnaufahamu ama umefika kwenu, sijui. Tupate mapumziko kidogo, tukirudi tutayazungumza haya yote. Unasemaje?
Wewe umeenda lini BASATA wewe?
Tafadhali naomba tulie hapo hapo, tarudi baadaye kidogo baada ya mapumziko.
East Africa Radio.
Shikilie, anapongeza mpaka mwisho.